Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna nyoka amekufa katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna hatari ambayo pengine inaweza ikajitokeza, lakini hiyo hatari haina muda mrefu kwa upande wako. Ingawa hiyo hatari inahitaji kuweza kujitokeza ama ipo karibu, kinachotakiwa ni wewe kumshirikisha Mungu, lakini pia inatakiwa uweze kuweka msimamo katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha, lakini pia kitakusaidia kuweza kuimarisha mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kuweza kukuepusha na mambo ambayo yanaweza yakawa ni hatari ama hatarishi zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kukiangalia na kuwa nacho makini, lakini pia inatakiwa usiogope kwa chochote kile, iwe ni mtu ama mazingira fulani, kwa sababu Mungu yuko upande wako, yuko tayari kuweza kutetea, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa ama yanakuwa katika mstari ambao unatakiwa. Kubwa zaidi ni kumshirikisha Mungu, lakini pia inatakiwa uweze kutambua na kufahamu ipi thamani yako, lakini pia lipi ni jambo ambalo linaweza likakusaidia ama kukuwezesha wewe kuendelea kusonga zaidi mbele. Inachotakiwa ni kuendelea kufanya kwa bidii huku ukimtanguliza Mungu. Ni kitu ambacho kitakusaidia na kitakuwezesha sana, lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu havina muda mrefu zaidi kuweza kufukuzana pamoja na wewe ama kuendelea kufuatilia katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi kinachotakiwa basi ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia mshirikishe Mungu. Lakini pia kama kuna jambo ambalo unajua haliko sawa ama kuna mambo ambayo hayako sawa, basi ni wakati na muda sahihi wa kuendelea kumshirikisha Mungu ili yeye aweze kuepusha yale yote maovu ama mabaya ambayo pengine yanaweza yakawa yamejitokeza kwa upande wako ama ambayo yanaweza yakaleta adha ama matatizo ya aina fulani. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa afya ndani yako ama katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha, lakini pia ni jambo ambalo litakufanya uendelee kuishi vizuri ama ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuendelea kuishi vizuri. Kubwa zaidi, tangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya yale yote ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia kukufanya uendelee kukua na kuimarika katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, basi yeye ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba unazidi kuwa ni mtu salama, lakini pia unazidi kupokea yale yote ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Niseme asante sana, tukutane tena katika tafsiri nyingine.